Tabu yake na dhiki, wanajihini kwa kutoa sadaka. Lakini alhamdulillah, leo hii yuko mama naye pia anaongoza. Leo watu wameshuka kidogo, wana imani, kwa sababu ndiyo kawaida ya mama. Mama ana kawaida ya kuwa na huruma, mama ana kawaida ya kuwa na upendo, lakini pia mama ana kawaida ya kuwapa thamani watu wake, kwa sababu mama ana sifa ya kulea. Lakini pia mama huyo naye pia anatakiwa achunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtoto uleavyo ndio anavyokuwa. Mtoto ukimlealea sana, mwisho wa siku anaweza kukutia katika shimo la moto. Watu wote wakapata dhiki, watu wote wakapata tabu kwa ajili ya mapenzi ya mtoto wako. Na ndiyo hichi kilichofikia hivi sasa. Kuna watu wanaitwa masingo mother, kuna watu wanaitwa masingo mother, wanawake au wamama ambao wanalea watoto wao wenyewe. Wametusababishia balaa sana mjini hapa. Mjini kuna mabalaa mazito sana hapa mjini. Kuna watoto leo wanaitwa wajomba leo. Leo mashoga wamejaa, vijana wadogo wadogo, kwa sababu ya hawa masingo mother hawa. Nani aliyekwambia we mama wewe unayejiita single mother ukalea mtoto peke yako? Nani aliyekwambia? Imepelekea leo watoto kwa kuwa anaishi na mama apati kusikia kauli ya baba, anasikia wakati wote kauli laini, kauli yenye huruma. Mtoto huyu anaamini ya kuwa maisha yote ni maisha ya huruma. Mwisho wa siku mtoto anafanya atakalo, mtoto anakuja kujiamlia. Lakini kungalikuwa na baba, baba akisema hili alihitajiki, kweli alihitajiki. Lakini mama akisema alihitajiki, mtoto anaambia kuwa mtoto wenyewe ni wa kiume, anaambia mama, mimi nitafanya. Lakini anapomuona baba, baba anamwambia we, nitakutia makofi we. Lakini mama akisema nitakutia makofi, hana uwezo huo. Leo masingo madha nyie mnadhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaharibu vijana. Vijana wa leo wanaharibika kwa kuwa mashoga, ni kwa sababu ya hawa masingo madha. Wanatoa umiliki wa ummu, thamani ya mama inaondoka kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini ya kuwa dunia nayo pia ina thamani kwao. La shawakalla, dunia haina thamani kwenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana leo hii yoyote, leo tupo katika Ijumaa, leo tupo katika Ijumaa hii hapa msikitini, hata angalikuwa Rais Samia Suluhu Hassan atakaa kule, hawezi kusogea hapa. Anayetakiwa kusimama hapa ni yule ambaye aliyekuwa imamu, lakini pia yule ambaye aliyekuwa mwanaume katika misingi ya dini ya Kiislamu. Na huo ndio utaratibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Enyi ndugu zangu, huyu ndiye mama. Unamtaka mama yupi? Yani wewe kama wewe unamtaka mama yupi? Lakini pia kuna jambo lingine baya kabisa linalofanywa na wamama. Kuna watu wanaitwa mashangazi mjini hapa, midada mimama yenye umri mkubwa mkubwa kidogo, sasa hivi inawamiliki vijana na kuwaharibia maisha yao. Lakini pia inafikia wakati katika mashughuli, mababa ndugu zangu, tuna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkeo anakwenda kwenye sherehe, anakwenda kwenye kitchen mada, lakini ndani ya kitchen mada, ndani mule kuna mtoto wa kiume anayeonekana kwamba huyu ni wa kiume, lakini ni shoga, na ndio ambaye anakatika viuno, yeye ndo anasasambua, na wakati mwingine wanakuwa ma MC na wamama wapo mule ndani. Hawa kweli ni wamama? Hivi kweli wewe kama mama unamuogopa Allah? Mtoto wako unamuona anafanya mambo kama yana, ni mtoto wa kiume, anasasambua, anakatika, mtoto wa kiume. Hata mtoto wa kike hawezi kukatika kama yeye anavyokatika. Mama wewe umekaa na unacheka, unafurahi, unaona kana kwamba ni jambo la kawaida, unaona kwamba ni kitu ambacho kipo katika dunia. Hebu nikwambie, kesho mtoto wako usikie, naye pia ndiyo mtoto wako anasasambua, tena ni mtoto wa kiume. Subhanallah, subhanallah, huu ni msiba uliokuwa mzito sana. Lakini enyi ndugu zangu, enyi wapenzi wa Qur'ani, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, unajua shida ni nini? Shida tumeiacha Qur'ani, tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ndiyo shida, na ndiyo maana wale ambao wanahisi ya kuwa Wao ndo wana akili, wanahisi ya kuwa wao ndo wana kila kitu. Leo wametuwekea siku miongoni katika siku kwamba jamani, siku hii eti ndo itakuwa siku ya kutukuzwa mama. La, si siku zote katika Uislamu anatakiwa atukuke mama, kwa sababu nafasi yake ni kubwa, nafasi yake Allah ameiweka ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza kwamba huyu ndio na haki kupita watu wote. Ndugu yangu, swali langu ni lile ambalo nilikuwa nataka kumaliza katika hutuba yangu. Imetokea mama yako na mke wako, una usafiri au upo nyumbani kwako unaishi na mama na mkeo, ukataka kununua zawadi. Zawadi ya kwanza iwe ya mama yako. Katika hizo zawadi utakazonunua, ikiwa dera, ikiwa chochote, ikiwa kanga, ya kwanza iwe ya mama yako. Usianze kujitia wewe mwanaume una shobo unataka kumpa mkeo wewe. Haya ndiyo mambo tunayofeli. Lakini pia Mungu amekubariki una usafiri, ikiwa mwenye haki ya kukaa mbele pale kwenye siti ya mbele ni wewe na mama yako, mkeo anakaa nyuma. Anapokuwa mama ndiyo mwenye haki zaidi kushinda mtu yoyote, kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu nikukumbushe, wakati ndio namaliza maneno yangu, wakati ambao sisi wanaume tulipokwenda jando, nani yule ambaye alikuwa anakutazama wakati wewe unaumwa? Yeye ndo aliandaa mazingira uzuri, huyu leo anaona raha. Kwa nini yule ambaye aliyopata tabu, kwa nini leo asipate raha kupitia wewe? Huyu anayepata raha ndio aendelee kula raha. Huyu aliyeumia ndio anatakiwa apate raha, kwa sababu ndio wakati wake na ndiyo pepo yetu. Bila ya huyu pepo una brother. Utakwenda mashariki, utakwenda magharibi, utafanya ibada zote, lakini kama ibada ya kumtazama mzazi wako ambaye ni mama, subhanallah, ndugu yangu, utatafuta na utakachotafuta na hautokipata. Lakini wale ambao waliosuhubiana na wazazi wao wanaona matunda, wanaona rehma, wanaona fadhila ambazo Allah anawapa. Mzazi mama akikuombea dua moja kwa moja inakubalika. Lakini ewe ndugu yangu, inawezekana ndugu yangu mzazi wako amekufa, inawezekana mama yako amefariki, yupo katika kaburi, mpaka leo wewe hujamtolea sadaka. Yani wewe una pesa, Allah amekupa, unashindwa kutoa, kusema ya Rabbi, sadaka hii naitoa kwa ajili ya mzazi wangu, natoa kwa ajili ya mama yangu. Mwenyezi Mungu, mama huyu alipata tabu, tumbo lake mimi lilimsumbua, leo natoa sadaka kwa ajili yako. Lakini pia mzazi wako hujakaa kumuombea dua ambaye ni mama yako. Alafu unahitaji mafanikio katika ulimwengu. Endelea kusema hali ngumu, endelea kusema maisha magumu, yatakuumiza kila siku baada ya siku, kwa sababu umeacha Qur'ani, umeacha na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu akitubarikia, wakati mwingine tutakuja kumueleza huyu ndiye baba, lakini leo tumemweleza huyu ndiye mama. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atujalie mimi na nyie tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi katika ulimwengu wetu wa dunia na hata katika ulimwengu wetu wa akhira. Inna.